Let's get to matters politics, and Kenya Kwanza and broad-based government leaders have intensified attacks on former Deputy President Rigathi Gachagua, accusing him of promoting divisive tribal politics. Speaking during an interdenominational fundraiser for 331 choirs at Nyambaria School grounds in Kitutu Masaba constituency, Nyamira County, Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot defended Gachagua's impeachment, insisting it was warranted and denying claims that MPs were bribed to support it. Other leaders urged Kenyans to reject ethnic-based politics while calling for continued support for President William Ruto's administration and his 2027 re-election bid.
Hata mimi nashangaa sana, nimemwona juzi ati anasema wabunge walilipwa ili yeye aweze kufukuzwa. Tutalipwa aje na makosa yako ndio ilikufukuza? Mdomo yako, tabia zako, wizi ile ambayo ulifanya, kunyang'anya mali watoto wa ndugu yako ambaye alikuwa ameaga, hiyo ndio ilikufukuza. Hakuna pesa wabunge walipewa. Wewe wachana na hiyo fitina yako. Na nikwambie tena, kwa vile inaonekana hujajifunza adabu, vile unaongea bado unaumiza moyo ya Wakenya wengine. Hata ukirudishwa bunge leo, tutakufukuza asubuhi na mapema.
Ndio sababu nauliza watu wa Mount Kenya, kama mmeshindwa kupata kiongozi, sio huyo, sio huyo.
Watu wetu kutoka sehemu ya Gusii tushikane, sisi sote tunataka maendeleo na tumsaidie rais aweze kupata kiti, arudi tena aweze kuongoza.
Pale Central watu kama Rigathi wanaambia watu wao, oh, one term, lakini wako na 8 ministers. Mshaisikia wakiambia ministers wao watoke kwa serikali? Kwa hivyo sasa nyinyi mkuje mdanganywe. Tunasema sisi kama jamii ya Omogusii,